Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nandy pamoja na msanii wake Yammy. Nandy pamoja na msanii wake Yammy, ambako hapa ilikuwa ni katika harakati za Nandy ku promote kazi zake za muziki. Tunafahamu bwana Nandy ngoma yake ambayo ameitoa mara mwisho ni hii ambayo ni Da Remix. Da Remix ambapo kawashirikisha hawa Jinako Walawala, Joh Makini, Rosa Ree, Khaligraph Jones, Mon Central Zone, Stamina. Unaona bwana, na iko bado namba 1 on trending ambapo ina wiki 3 watu milioni 1.4. Naona bwana, so akaja tu hapa akaandika kwamba number 1 song, wow, sema kwamba eti tulete Singeli remix. Anasema kwamba na kama yes, tumweke nane na nane kwenye remix. So Nandy hapa anauliza kwamba jamani, tulete Singeli remix ya Da, unaona bwana, au na kama ni yes tumshirikishe nani? Sasa Yammy bwana akaona ukimya wa bosi wake katika muziki wake umezidi sana, na bosi ndo kwanza anazidi kupromoti kazi zake, lakini hamjali Yammy. Yammy tunafahamu watu wamekuwa wakilalamika sana kwamba anakaa kimya muda mrefu. Ni kama Ibra wa Konde Gang, kwamba promotion ambayo anaipata kutoka kwenye management kwa boss ambaye kamsaini kwenye record label ni ndogo sana, hali ya kuwa msanii bado ni mdogo, anahitaji bado kushikwa mkono sana na wale ambao wamemtangulia. Lakini kama boss atakuwa anamuacha msanii, maanake msanii kuondoke na kuwa ni kazi. Sasa Yammy ikabidi bwana amchane boss wake kupitia page yake ya Instagram ya Nandy. Yammy baada ya kumuona Nandy anasema kwamba eti yuko katika harakati tena za kutoa Da Remix katika mfumo wa Singeli. Amekuja hapa na kumwambia kwamba hapana bosi, hapana bosi, inatosha sasa hivi geukia upande wangu. Hapana bosi, inatosha, inatosha bosi, sasa hivi geukia upande wangu. Na Nandy hajamjibu hapa. Sasa sijajua, sijui Nandy alijisikia vibaya baada ya Yammy kuwa amesema hivi, sijui vipi, lakini Nandy hajamjibu Yammy. Baada ya Yammy kutoa malalamiko yake kwamba pana bosi, pana bosi, umetosha sasa hivi geukia upande wangu. Ambapo baada sasa kuwa amesema hivi, huyu akaja akasema kweli kabisa, huyu akaja akasema dhambi, huyu akaja akasema mgeukie tu tumuone jamani. Huyu akaja akasema hadi nimekuonea huruma Yammy. Huyu akaja akasema naunga mkono hoja kwa sababu kwamba Yammy bwana, kwa sababu kwamba enough is enough. Huyu akaja akasema bora, maana amesahau sana msanii wake. Huyu akaja akasema omba remix na wewe. Huyu akaja akasema kwa kweli. Huyu akaja akasema omba Yammy featuring Khaligraph Jones ndo nangojea. Huyu akaja akasema Yammy umeongea kwa uchungu kweli. Huyu akaja akasema kabisa bwana Nandy anamsahau sana msanii wake. Kwa sababu kwamba sana tu. Kwa sababu kwamba Yammy unaweza Singeli wa kushirikishe. Huyu akaja akasema kwamba Yammy kabisa bwana, anasema kwamba tukuone na wewe angalau. Kwa sababu kwamba Yammy Singeli babu hatari, hata asiposema wanatoa wenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba Yammy sasa hivi si unapambana upate mashabiki zako, kama akikusapoti sana mashabiki tutakuchukulia poa. Sasa hivi ni time ya kutafuta heshima yako. Mashabiki tunaangalia nini unafanya kikubwa tu, kwamba nini unafanya kikubwa ili tukuamini, kama Nandy na Mondi wao ni wapambanaji na wengine kwamba na wengine achana na bosi. Anasema sitamani upate kolabo naye. Sasa kwamba sitamani upate kolabo naye huu mwaka kabisa. Yammy Karembo pambana mwenyewe. So huyu hapa anasema Yammy bwana anatakiwa pambana atafute mashabiki zake kama ambavyo Nandy alipambana, Diamond Platnumz alipambana kupata mashabiki zao. Naona bwana kina Alikiba walipambana kupata mashabiki zao. Huyu akaja akasema pia kwamba hilo ndo vunja ukimya. Huyu akaja akasema kwa kweli jamani, kwa sababu kwamba kabisa mwambie imetosha.
Yakaja akasema dia kweli bwana madem, anasema kwamba Madam Nandy anakutesa sana. Yakaja akasema Yammy asante. Yakaja akasema we miss melodies from Yammy. We miss melodies from Yammy. Okay. Yakaja akasema pia kwamba ni vizuri kumkumbusha boss sometimes. Yakaja akasema pia kwamba pole sana mrembo, huyo bora umedai haki yako, kwa sababu kwamba he maskini mpaka umeomba hadharani. Huyu akaja akasema subiri atoe wimbo wa mwisho na naye ya kwanza. Huyu akaja akasema kwamba ashachoka kwamba ushachoka maskini. Huyu akaja akasema pia kwamba ajitahidi uwe na subira, maisha yanahitaji subira, na ukitaka kufanikiwa mpaka uwe na heshima kwa bosi wako. Bosi wako sio wa kumjibu kama mke mwenzako. Unataka umaarufu kwa nguvu. Binafsi naona una mdomo sana, kuwa na heshima wewe. Jamani. Sasa huyu hapa yeye amemtafasiri Yammy vibaya. Anasema kwamba ni kama analazimisha kupata msaada kwa nguvu. Naona bwana Seti anasema bosi wake anamgeuza kama mke wake. Mke mwenzake. Huyu akaja akasema pole sana dada Yammy, keep pushing, you are a real the best. Anasema kwamba oh, lakini pia unatia kweli huruma. Yakaja akasema pia kwamba wewe utasubiri dada Nandy atoboe kwanza. Yakaja akasema pia kwamba umeongea kwa uchungu kweli. Kwa sababu kwamba Yammy kashasahau kabisa kuacha kuposti nyimbo moja. Yakaja akasema wewe endelea tu kukaa uchi, tumekusaini ukae uchi. Unadhani laana ikija inakuambia? Yakaja akasema pia kwamba bora bosi wako anasahau sana. Yakaja akasema kwamba kumiliki msanii sio mchezo, mwambie kweli akupe platform na promotion ya kutosha pia. Naona bwana, sio ndio hivyo? Baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.